Online TV.
Tunawataka hii, tunaongea kwa ujumbe huu maasisi kabisa ufike. Tunawataka wakina Lissu na makundi yake waache kuwachochea Watanzania ili washindwe kuwa wamoja. Na hii ndugu zanguni, zipo njia sahihi kama taifa letu, utamaduni wa taifa letu, zipo njia sahihi za kuhamasisha Watanzania wakubali kuwaunga mkono kwenye chama chao pasipo kutumia njia ya kuwaamsha hasira ili washindwe kuelewana na serikali yao. Na hivi karibuni ndugu zanguni, tutakwenda kuwaweka hadharani wale wote wanaofadhili na kushirikiana nao katika dhamira yao ovu ya kuvunja amani ya taifa letu. Ndugu zangu wanahabari, kwa niaba ya Watanzania tunawahakikishia tutaanika mipango yao na baadhi ya vikao vyao vyote wanavyoifanya vyenye nia hiyo ovu ya kutugawa Watanzania. Ndugu zangu, hapa tunataka Watanzania waelewe jambo moja. Tukiwa kama timu Wazalendo ambayo tunajali maslahi makubwa ya Tanzania, tunapenda Tanzania watuelewe kwamba ama tujikumbushe kwamba sisi Watanzania sio utamaduni wetu kabisa kuchukiana, sio utamaduni wetu kabisa kupigana ama kukosa kuelewana. Misingi ya amani tuliokuwa nayo kama taifa letu Tanzania pendwa inajengwa na kuelewana, maridhiano, mshikamano, upendo, umoja na katika kujisahihisha hasa kwa viongozi wetu. Ndugu zangu, katika dhamira hiyo ndivyo amefanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kujisahihisha kama kiongozi mkuu kabisa wa nchi, akiwa pia kiongozi wa kisiasa. Amefuta kesi za uzushi za kisiasa za wanasiasa ambao waliokuwa wamebambikiwa kesi kimsingi, amefuta kesi zao zote. Na katika dhamira hiyo hiyo njema, Mheshimiwa Rais amefungua mlango wa maridhiano hasa kwa viongozi wa kisiasa ili kuendeleza kuweka ustawi na usawa wa nchi yetu. Na tunajua ndugu zanguni kwamba Mheshimiwa Rais ameruhusu mikutano ya hadhara kwa dhamira njema, ameridhia mchakato wa katiba mpya, jambo ambalo lilikuwa kiu kwa wanasiasa na Watanzania wengi. Ameonyesha upendo kuipambania nchi yetu katika kuitafutia fursa za kiuchumi kama ambavyo amefanya kwa muda wa kipindi kifupi ambacho yuko madarakani. Katika jambo hili ndugu zanguni, Mheshimiwa Rais ameonyesha mshikamano kuruhusu uhuru wa maoni na ushauri, kushirikisha viongozi wa vyama vyote na wadau katika kuliongoza taifa letu kwa pamoja. Jambo hili ni busara na kama timu Wazalendo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili. Na ndugu zanguni, haya yote ambayo amefanya Mheshimiwa Rais yanatosha kuonesha mwelekeo na utamaduni wetu kama Watanzania wamoja ambao tuko pamoja na ndugu zanguni, sio utamaduni wetu kabisa kile kinachofanywa na wahuni fulani wenye uchu wa madaraka na kufanya siasa za kuchochea chuki ili tuingie kwenye machafuko kwa sababu ya uro wao wa madaraka, kama ambavyo tunaona ambavyo wanafanya huko katika mikutano yao. Vitendo hivi ndugu zanguni vinavyoendelea havikubaliki, na tusipovikemea tunajikuta tunajiingiza taifa letu katika machafuko. Hivyo tunatoa rai kwa niaba ya Watanzania wote wazalendo kwa maslahi mapana ya amani na ustawi wa taifa letu. Tunawasihi wakina Lissu na makundi yake yote yaliyo nyuma yake kuacha mara moja kutugawa Watanzania wachache, kuchochea chuki dhidi ya Mheshimiwa Rais na serikali yake, ili kwa njia hiyo, kwa namna hiyo ya kuendeleza kutugawa. Tunawataka kina Lissu na makundi yake waheshimu na kuthamini uhuru uliopo sasa wa kutumia jukwaa la kisiasa kistaarabu. Ndugu zangu wa Tanzania, tunataka mabadiliko. Watanzania wengi wanataka mabadiliko yenye tija, yenye amani na upendo, kuendeleza kudumisha zaidi amani yetu na tunu yetu ya utulivu na upendo. Mwenyezi Mungu atatubariki. Kwa namna hiyo basi, Lissu aache kutafuta sifa za kijinga, kuzungumza uongo ambao wanauendeleza katika majukwaa ya kisiasa, kumzungumzia uongo Mheshimiwa Rais na serikali yake. Tunamtaka aache mara moja. Hakuna, ndugu zanguni, katika utafiti wetu sisi kama timu Wazalendo ambao sisi ni vijana ambao tuna uzalendo hali ya juu, tumejiridhisha kwa kina kabisa, hakuna misitu yoyote katika nchi hii ambayo imepokwa au imepewa mtu yoyote ule kwa niaba ya kubinafsisha ama kuuza eneo lolote wala sehemu yoyote nchi yetu. Hakuna. Tunaongea hivi kwa sababu tumefanya utafiti wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaongea kitu ambacho tuna utafiti nacho. Ndugu zanguni, sisi wa Tanzania, kile ambacho kinafanywa na Mheshimiwa Rais katika uwekezaji kina maslahi makubwa kwa taifa letu, sio kwa kikundi ama mtu binafsi. Uwekezaji wa Mheshimiwa Rais una maslahi mapana katika taifa letu na una tija, na katika njia hiyo basi sisi timu Wazalendo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi zake na tunamtia moyo aendelee hivyo hivyo kama ambavyo amefanya. Tunafahamu mpango wa Lissu, tunafahamu, na hii naomba ieleweke, tunafahamu mpango wa Tundu Lissu ni kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa tunamshauri kwamba nia yake ni nzuri, lakini hatakuwa salama kama mpango huu akiufanikisha, ataweza kuwa katika usalama katika madaraka yake kama vile ambavyo anaota kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamhakikishia na tunamshauri kwamba hatakuwa salama kwa mtindo wa harakati ama njia mbaya za kuchochea Watanzania wenyewe kwa wenyewe tuweze kuingia katika machafuko kama vile ambavyo wanafanya. Ndugu zanguni, serikali imetoa uwanja mpana wa Tanzania wote kutoa maoni yao juu ya uwekezaji wa bandari, lakini kila kukicha Lissu na makundi yake yote wanatumia fursa hiyo kumchafua Mheshimiwa Rais ili wapate huruma kwa Watanzania 2025 katika mpango wake wa kuwa rais. Na hapa tunaongea na tunamwambia, tunamtumia ujumbe Tundu Lissu kwamba yeye kama yeye Tundu Lissu hana utakatifu wa namna yoyote ile, kama ambavyo anafanya, kama ambavyo anajiona mtakatifu wa kusimama katika majukwaa yoyote kujiona kwamba yeye ni bora ama yeye ni mtu anayefaa zaidi kuliko wengine, kwa sababu zifuatazo. Kwanza, Tundu Lissu nyewe mnajua kwamba amekuwa mbunge zaidi ya miaka 10 jimboni kwake. Lakini jambo la kujiuliza, huko jimboni kwake labda asimame kukosoa wenzake au kuona kwamba wenzake hawatendi vile ambavyo yeye anaona. Mkijiuliza tu mtakuta kwamba hata huko anapotoka hakuna lolote alilofanya. Ni uzushi mtupu na ubabaifu. Kwa hiyo katika jambo lingine pia, Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa makamu mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani yake ambayo anaifanya, kwa sababu tabia yake hiyo ya kuchochea Watanzania chuki kwa kweli ni mbaya na haikubaliki. Ndugu zangu, Tundu Lissu amekuwa tunamshauri Tundu Lissu hapa, tunamshauri Tundu Lissu kwamba kama amechoka kuwa Mtanzania anaweza akarudi huko alikotoka, kwa sababu huko alikotoka sisi tunafahamu kwamba ana makazi ya kudumu. Kwa hiyo kama ana makazi ya kudumu anaweza akaenda kuomba na uraia kabisa, ili ndio huko, atuachie fujo katika nchi yetu ambayo tuna utulivu na amani kwa muda mrefu. Na hapa pia tunatoa ushauri kwa Tanzania ili tupate mafanikio na viongozi wenye tija. Kwanza kabisa tunapaswa kuchagua viongozi ambao wataweza kusimama na kusema nini wamekifanya, sio kulalamika.
Siasa za kulalamika zimepitwa na wakati, na kiukweli Watanzania wengi kwa utafiti tuliokuwa nao wamechoka, kwa sababu katika kulalamika tu kila siku hakuna mabadiliko, hakuna juhudi zozote zile ambazo kiutendaji zimefanyika hasa kwa Mtanzania mmoja mmoja katika swala zima la kuwasaidia. Tunaendeleza tu kulalamika kila siku, miaka 60 ya uhuru, lakini hamna chochote. Kwa kweli Tanzania wamechoka. Watanzania wanataka mabadiliko yenye tija. Watanzania wote wanataka mabadiliko yenye tija ili kuweza kuona matokeo na sio kile ambacho kinaendelea kufanya na ndugu zetu. Na mwisho kabisa, ndugu zanguni, serikali hii katika kujikumbusha, serikali hii inaongoza wananchi wengi ambao hawana chama, hawana upande wowote. Hivyo wenye chama ama wanachama wenye itikadi wa chama chochote ambao tuko ni wachache kuliko wale ambao hawana chama, tunatoa ushauri kwamba kama hao wenye chama wakishindwa kuelewana kwa namna moja au nyingine, ina maana nchi yetu ikiingia kwenye machafuko moja kwa moja, athari ambazo zitapatikana zitawagusa wenye chama, wasiokuwa na chama ambao ndio kundi kubwa, lakini pia itawagusa Watanzania wote ambao wanaamini chama fulani ama wasioamini chama fulani. Kwa hiyo kwa maslahi makubwa ya wengi ambao hawana chama, tunawataka hawa wenye chama wafanye siasa za kistaarabu ambazo zina tija na zina nia njema kabisa ya kuweza kuweka taifa letu kuwa taifa moja lenye upendo, mshikamano na amani, utulivu.